Iran imetangaza kile inachokiita mwisho wa kundi la Dola la Kiislamu nchini Syria na Iraq. Akizungumza kupitia televisheni ya nchi yake hivi leo, Rais Hassan Rouhani amewashukuru maelfu ya wanajeshi waliojitolea kupigana na kundi hilo na wale waliopoteza maisha yao. Kauli kama hiyo imetolewa pia Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambapo nchi hizo mbili zimekuwa zikiusaidia utawala wa Syria dhidi ya makundi ya waasi na kigaidi. Wabunge nchini Zimbabwe wamo kwenye hatua za mwisho mwisho kuandaa kura kutokuwa na imani dhidi ya Rais Robert Mugabe. Msemaji wa chama tawala cha ZANU-PF Simon Moyo anasema baada ya Mugabe kushindwa kutii agizo la kumtaka jiuzulu mwenyewe hapo jana, sasa bunge litaamua hatima yake. Jeshi lililochukua madaraka tangu wiki iliyopita limewataka wananchi kutulia kusubiri hatima. Rais Frank-Walter Steinmeier wa Ujerumani anakutana hivi leo na viongozi wa vyama vya kisiasa akitoa wito wa kutaka walegeze misimamo yao na waunde serikali ya mseto. Steinmeier amevitaka vyama hivyo kutambua wajibu wao kwa taifa. Hii ni baada ya kansela Angela Merkel kumweleza hapo jana kwamba ameshindwa kwenye mazungumzo yake ya kuunda serikali. Endapo haikuwezekana kabisa, uchaguzi mpya utaitishwa. Marekani imetangaza Korea Kaskazini kwa mfadhili mkubwa wa ugaidi, kauli inayofungua njia kwa hatua za vikwazo zaidi. Rais Donald Trump amesema kuwa Korea Kaskazini inahatarisha usalama wa ulimwengu. Japan na Australia zimepokea vyema hatua hiyo ya Marekani, zikisema inaiweka nchi hiyo kwenye nafasi yake inayostahiki. Na shirika la haki za binadamu la Amnesty International linasema Myanmar ni taifa la kibaguzi. Taarifa shirika hiyo itolewa leo inasema Waislamu wa jamii ya Rohingya wanakabiliwa na ukandamizaji wa dola. Zaidi ya Warohingya 600,000 wameshakimbilia nchi jirani ya Bangladesh tangu mwezi Agosti mwaka huu.